Mahali hapa. Kuna wengine sasa tunaongea, wengine wako mochwari, kuna wengine wanaingizwa kwenye jeneza, kuna wengine wanazikwa jioni ya leo, lakini Mungu amekupa kibali na neema kuwepo mahali hapa. Liko kusudi ndani mwako, iko neema ndani mwako. Ninaomba muda huu usiupuuzie, mwana wa Mungu. Ninaomba muda huu utumie vizuri. Ninaomba usitoke katika makutano haya kabla mtumishi wa Mungu hajamaliza neno. Usiangalie muda wa kuondoka nyumbani, angalia muda ambao Bwana atakuruhusu katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na nilikuwa na kusema kwamba ondoa mguu wako katika maovu, lakini asubuhi ya leo nilikuwa naongea utoto wa kiroho. Watu wamejifunza maneno hayo ya Mungu, lakini jioni ya leo katika masaa ambayo Bwana ametupatia, kuna neno ambalo napenda niongee na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Napenda niongee na wewe hali iliyokumeza jioni ya leo nakwenda kukutapika. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kila kitu kilichokumeza jioni ya leo kinakwenda kutapika. Niombe msomaji
Somaji, nisomee kitabu.
Cha Yona 2:1 hadi 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee maneno hayo. Somee maneno hayo Yona 2 hadi 10. Oh, Yesu ni mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwako Bwana uonekane. Tuko hapa. Soma maneno hayo. Yona 2 mstari wa kwanza hadi 10.
Amina.
Amen.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Yona 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndipo Yona akamwomba Bwana
Ndio. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake
Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
katika tumbo ya yule samaki.
Mstari wa pili nasema, akasema,
Ndio. Akasema,
nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
naye akaniitikia.
naye akaniitikia.
Katika tumbo la kuzimu naliomba,
Katika tumbo la kuzimu naliomba,
nawe ukasikia sauti yangu.
nawe ukasikia sauti yangu.
Mstari wa tatu Biblia inasema,
Ndio.
Mstari Biblia inasema, maana alinitupa vilindini,
Ndio. Maana alinitupa vilindini,
ndani ya moyo wa bahari,
ndani ya moyo wa bahari,
gharika ya maji ikanizunguka pande zote,
gharika ya maji ikanizunguka pande zote,
mawimbi yako yote na gharika zako zote
mawimbi na gharika zote, endelea, zikapita juu ya Yona.
zimepita juu yangu. Mstari wa 4 nasema, nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako,
Ndio. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako,
lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
lakini natazama kukabili hekalu lako takatifu.
Mstari wa 5 Biblia inasema, maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka, kwani ulikizinga kichwa changu.
Ndio. Maji yakanizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka, ulikizinga kichwa changu.
Mstari wa 6 Biblia inasema, nalishuka hata pande za chini za milima,
Ndio. Nalishuka hata pande za chini. Endelea.
hiyo nchi na mapigo yake
Hiyo nchi na mapigo yake
yalinifunga hata milele.
yalifunga hata milele,
Lakini umeipandisha nafsi yangu
lakini umeipandisha nafsi yangu kabisa kutoka shimoni.
kutoka shimoni. Ee Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu.
Ee Bwana Mungu wangu, roho ilipozimia nalimkumbuka Bwana. Endelea.
Mstari wa 4 inasema, watu angaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu.
Ndio. Lakini mimi nitakutolea sadaka. Twende. Nitaziondoa nadhiri zangu.
Wokovu hutoka kwa Bwana.
Wokovu kutoka kwa Bwana.
Mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki,
Bwana akasema na yule samaki,
akamtapika Yona pwani.
akamtapika Yona pwani.
Amen.
Chapie Bwana makofi na vigelegele. Nimesema hali iliyokumeza na kwenda kutapika. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, Yona wakati anamezwa na yule samaki, kumbuka alikuwa na vitu ndani ya mfuko wake, alimezwa na vitu vyake vyote. Yawezekana Yona alikuwa na vitu vyenye ncha kali. Yawezekana Yona alikuwa Inawezekana vitu Yona alikuwa navyo, maana alimezwa mzima mzima, akaingia ndani ya yule samaki akiwa mzima. Samaki akazama kilindini, samaki akazama kwenye moyo wa bahari, akaingia chini. Yona alikuwa na uwezo wa kuchukua vitu mfukoni vyenye ncha kali, angeanza na kushughulika na yule nyangumi, angeanza na kukata ile tumbo ili aweze kujiokoa katika ile tumbo la samaki. Yona pengine angechukua tawembe, angeanza kukata ile tumbo ili aweze kutoka katika ile tumbo la samaki. Lakini Yona hakuweza kushughulika na samaki. Yona alishughulika na Mungu wake aliyeweza kumuumba yule samaki, lakini aliyeweza kumuumba Yona mwenyewe. Haleluya! Yona akaanza kuomba Mungu. Biblia inasema kwamba baada ya kumlilia Mungu, samaki yule alimpeleka pwani akamtapika. Yona akatoka akaenda kuihubiri Injili. Haleluya, haleluya. Yawezekana kuna kitu kimekumeza. Yawezekana maisha yako yamemezwa na shetani. Yawezekana maisha yako yamemezwa na ulevi. Yawezekana maisha yako yamemezwa na uzinzi. Yawezekana maisha yako, yawezekana kila chochote kimemezwa, shetani amekimeza. Yawezekana moyo wako umemezwa na ulevi. Yawezekana moyo wako umemezwa na kwenda wanawake. Ukiona wanawake wanapita Busunzu, unatamani wangekuwa ni wa kwako. Tayari hiyo dhambi imekumeza. Umo ndani ya dhambi unaishi, lakini dhambi imekumeza. Haleluya. Yawezekana umemezwa na uchawi, kama Simon yule mchawi alikuwa na uchawi. Yawezekana uchawi umekumeza, wewe unaishi kwa maisha ya uchawi tu. Yawezekana umemezwa na uangwaji. Yawezekana umemezwa na wizi. Yawezekana umemezwa na kila aina ya dhambi, dhambi hiyo imekumeza. Yawezekana umemezwa na magonjwa, yawezekana umemezwa na mizimu, yawezekana umemezwa na roho za maovu ibilisi. Yawezekana unapofanya kazi hauoni mafanikio, biashara yako imemezwa, kila unachokifanya kimemezwa. Jioni ya leo hali iliyokumeza ikutapike, ikutapike katika jina la Yesu, ikutapike katika jina la Yesu. Haijalishi umepita watu wa mapito mangapi, haijalishi ni mtu wa namna gani, haijalishi umesimama namna gani, hiyo ni hali iliyokumeza. Usikubali kumezwa, usikubali kukaa katika moyo wa shetani, usikubali kukaa katika moyo wa maovu. Oh, haleluya! Hali hiyo ikutapike katika jina la Yesu Kristo. Uchawi wako utapikwe, magonjwa yako yatapikwe, ujambazi wako utapikwe, kila kitu kitapikwe. Jioni ya leo, jioni ya leo, hali iliyokumeza inahitaji kutapike, inahitaji kutapike. Yona kama singepata mpango wa kutapikwa, pengine ningeficha tu akafia ndani ya tumbo, lakini Mungu aliandaa mpango wa kutapika kupitia yule samaki. Mungu jioni ya leo ameandaa mpango kwako. Mungu ameandaa mpango mzuri. Kila kitu ambacho kimekumeza, kila kitu ambacho kinakutesa, kila kitu ambacho kimekufunika, kila kitu ambacho kinakusumbua, jioni ya leo hali hiyo ikutapike, hali hiyo ikutapike, hali ulionayo ikutapike, maumivu ulionayo yakutapike, yakuachie uwe huru, yakuachie uwe huru. Vifungo vyote vikutapike, vilivyokufunga vikuache kuwa huru, ubaki mtakatifu, ubaki na Bwana. Tamaa hiyo iliyokufunga, iliyokumeza ikutapike, ubaki na tamaa ya kumpenda Yesu, umpende Yesu Kristo. Hiyo tamaa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ikutapike. Ndio. Umemezwa na nini? Kitu gani ambacho kimekumeza? Kuna hali imekumeza mpendwa. Kuna hali imekumeza baba. Kuna hali imekumeza mama. Kuna hali imekumeza kaka. Kuna hali imekumeza dada. Umekuwa ni mtu wa kupenda vifedha fedha vidogo vidogo. Umekuwa ni mtu unayehonga honga mara kwa mara. Fedha zako hazieleweki. Mke wako akiwa na nyekundu anafikiri bado zipo, kumbe ushagahongaga. Unamwambia umekwenda kutembea, kumbe umekwenda gesti, umekwenda kwenye majumba ya watu. Mali za familia zimefilisiwa na vimada. Unakwenda kulala na mume wako, unamwacha kitandani, wewe unapanda wangu, unaanza kuruka, unaacha umemsindika nyumbani kwako, wewe Umemezwa, umemezwa. Hiyo ni hali ambayo imekumeza. Bwana ana kusudi kwa ajili yako. Bwana ana mpango mzuri kwa ajili yako. Hiyo hali ulionayo iliyokumeza ikutapike, ubaki kuwa mtu salama, ubaki kuwa mtu mzuri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umemezwa na mizimu, mizimu ya mababu imekumeza.
Kweli.
Wewe unaendelea kuiabudu, wewe unaendelea kuishujudu. Siku moja ni mtu ambaye nilibahatika kumwona bibi yangu, nikaenda alipokuwa naishi pale Mkabogo Kigoma kuishi naye. Siku moja akaniambia, akasema, mjukuu wangu, unapokuwa unakula huwa unaweka kamboga hapo chini, kuna mtu anakuja kula. Nilikuwa bado kijana mdogo, nikawa nafanya namna hiyo. Siku moja nikamwambia bibi yangu, bwana, naona sisimizi wanakuja wanatanda kwenye hiyo mboga niliyoiweka hapo. Akasema acha wale, lakini kuna mtu maalum amekuja kula. Kumbe ilikuwa ni mizimu, kumbe ilikuwa ni mizimu. Ndiye alikuwa anaitamia, ndiye alikuwa anaitambikia. Inawezekana wewe hali imekumeza hiyo, inawezekana bado unaabudu mizimu, inawezekana waganga wamekudanganya, kuna vitu wamekubebesha, kuna vitu wamesimika nyumbani kwako kwamba mizimu isikufuatilie, kwamba mizimu ya mababu isikufuatilie. Hivyo vitu vimesimika kwako. Hiyo ni hali iliyokumeza baba, hiyo ni hali iliyokumeza mama, hiyo ni hali iliyokumeza. Shauri ya leo itapike, shauri ya leo ikutapike. Mizimu iliyokufunga, mizimu iliyofunga tumbo lako. Wengine watamani kupata mtoto, lakini mtoto huwezi kumpata. Unapobeba ujauzito, ujauzito unaharibika. Maana yake mizimu imeifunga tumbo yako, imemeza hali yako, imemeza uzao wako. Hiyo ni hali ambayo inastahili jioni ya leo ikutapike. Tumbo lako ni salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila hali imekumeza. Unapofanya biashara iendelee, yaani wewe ndio umekaribisha mikosi kabisa. Ukijaribu kufungua kaduka, ukijaribu kuweka mgahawa, yaani nafikiri kabisa ndo dampo la waganga, ndo dampo la wachawi, yaani hauendelei. Hiyo ni hali imemeza biashara zako, hiyo ni hali imemeza mafanikio yako. Jioni ya leo ikutapike katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inawezekana kuna mtu mmoja anafuatilia YouTube baada ya kujua uko mahali hapa, ninapenda kumwambia mtu wa namna hiyo, yawezekana kuna hali fulani na wewe imekumeza, yawezekana kuna mapito fulani yamemezwa. Jioni ya leo unapofuatilia mahubiri haya, hiyo hali kutapike, usibaki kama ulivyokuwa, ubaki ukiwa ni mtu mpya, ubaki ni kuwa mtu mpya ambaye amekombolewa na damu ya Yesu, ambaye ameokolewa. Sikiliza nikwambie, tangu jana nilikushuhudiwa, nilikuwa nimemezwa na yule mwovu shetani alikuwa amenifunga, lakini nikameza Bwana, ile hali kanitapika, na leo nahubiri njia ya Kristo, leo napokea habari za Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushuhudie kwamba yule mtu aliyesema kwamba Mungu akubariki sana kijana, akupe maono mazuri. Amen. Uje wage mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, yule mtu aliyeniambia kwamba huyu bwana amemaliza fedha familia, mbona amekufa kabisa, watu tumepumzika. Baadaye nikamsikia, sijaweza kumalizia jana. Baada ya kuendelea, yule mtu aliendelea kuishi. Baadaye sasa hali ikabadilika, baadaye hali ikabadilika. Ilipobadilika akapatwa na mauti, nikaambiwa kwamba amekufa, nikaenda kumzika. Badala mimi kuzikwa, yeye akazikwa. Kuna watu wanakunenea kufa, kuna watu wanakunenea kufa, kuna watu wamekuroga, kuna watu wanaenda njia panda, kuna watu wanaharibu familia. Jioni ya leo, jioni ya leo, kila anayekuchimbia shimo akadumbukia mwenyewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yawezekana uzao wa jirani umekumeza, yawezekana mikosi jirani imekumeza. Katika jioni ya leo ikutapike, haina nafasi kukumeza, maana Yesu yuko mahali hapa, maana Bwana yuko mahali hapa. Fanya sana maajabu. Haleluya. Yawezekana kuna watu wanakunenea kwamba wewe utajenga nyumba, wewe utaishia kwenye nyumba za viduku, wewe utaishia kwenye nyumba yake ya kawaida, na nyumba uliyojenga pengine itaisha, pengine itateketea. Yawezekana kunenea hivyo, yawezekana wamekutamkia hivyo. Mungu akubariki sana mama yangu, Mungu akuinue sana. Unapoiwezesha injili ya Kristo, unastahili baraka za kikuhani, unastahili baraka za kinabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo hayo kwamba utaweza kufika na wamekufungia baraka zako, wamesimama, wameweka mambo yao, wameweka mambo ya kiuchawi wao, wamekuzuia. Jioni ya leo hali hiyo ikutapike. Ubaki huru, ubaki huru, uanze kujenga nyumba nzuri, uanze kufanya biashara vizuri. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya kutapika. Kubali kukaa kwenye moyo wa shetani. Haleluya. Hata kama kuna kimada umemgonga, jioni mnakwenda gesi, tapikwa katika jina la Yesu na gesi zikulenga. Hata kama umepanga kuruka angani na mtu wa makele huko, mmeagana kwamba mtakutania senta ya Busunzu, jioni ya leo hiyo hali kutapike. Haleluya. Akutafute kwenye chaneli zake asikuone. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asikuone kwenye chaneli zake, akutafute kwenye mawasiliano asikupate, akutafute asikupate, bali Yesu Kristo akupate. Haleluya. Inawezekana kuna vitu vimesema nyumbani kwako. Jioni ya leo hiyo hali kutapike. Jioni ya leo kaving'oe vile vile ulivyovisimika. Jioni ya leo kavile vile ulivyovisimika. Ninakwambia mwana wa Mungu, inawezekana yote unapomwamini Yesu Kristo na kuwa Bwana maisha yako, kila kitu inawezekana. Wakati mimi nilipokuwa gizani, nilikwambia kwamba inawezekana. Hujawahi kufanya maovu kama nilivyofanya mimi. Mimi nilikuwa mtu mchafu, halafu nilikuwa ni mkorofi, na ngumi zangu zilikuwa ni sokoni, nilikuwa naitwa jina Runyango. Nikiingia sasa kwa sababu kwamba huyu Bwana amefika sentani. Leo kuna ngumi zinatokea. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, nilikuwa mtu mbaya. Hii tunayoiona imetengenezwa na Yesu. Nilikuwa na sura mbaya, sura mbaya. Yesu akanikomboa, nikafanyika kuwa mtu mzuri. Kwa Yesu kila kitu kinapatikana. Amen. Wakati wanakuja kuchoma vitu nilivyokuwa na vinaniongoza, baba yangu alikuja akasema, hivi haya ni madawa ni uchawi? Watu rundo, watu wanachoma vitu vingine vilikuwa vinakimbia kama binadamu. Haleluya! Lakini hayo yote yalinitapika, hayakuwa na faida kwangu. Yesu Kristo akaingia ndani yangu, na leo nakuhubiria habari njema, nikikushauri mtu wa Busunzu, acha uchawi, acha uchawi, acha uchawi. Uchawi utakunyonga mwenyewe, uchawi utakumaliza. Upo wakati Bwana atakukataa, atakuona ufai na utakufa kifo kibaya ambacho kitakupeleka jehanamu. Acha kuwa wanawake wengi. Wanawake wa nini? Mungu ameumba mwanamke mmoja, kila mmoja ashinaye mmoja. Wewe unafanya wanawake wengi, wanawake wa nini?
Amen. Amena.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana. Hawa wanawake wa nini ambao wamerundika ndani, maskini ya Mungu hata kipato hawana. Wanawake wenyewe kuna wakati mwingine wanajihudumia, kuna wakati mwingine hujui wanaendeleaje, na inawezekana hata yule mtoto nani wa kwako sio wa kwako, maana umemuoa malaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anao wanaume wengi amekudanganya kwamba mtoto ni wa kwako, kumbe sio wa kwako, ni wa mtu mwingine. Wewe unataka kutoa matumizi, ukifikia kwamba ni mtoto wako, watoto wako halali umewaacha, umewatelekeza. Acha hiyo hali utapike, acha hiyo hali kutapike, acha hiyo hali kutapike katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
Utumishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama mke wako tu mmoja, mke wako usikia tu amechakaa, unaanza kumsikiliza kwamba amechakaa. Mama wote anakosa matumizi, miguu inaanza kupasuka, akiingiza mguu kwenye kideri unga wote umekotwa. Wewe unamwambia mwenyewe, wewe unasema kwamba ni mbaya, kumbe mbaya ni wewe mwenyewe. Jioni ya leo ikutapike, tutoke katika hali hiyo, ni hali ya mateso, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, sikia nikwambie, sema ehe, sema ehe. Injili yangu nayokuhubiria ni maisha yangu, sikuletee propaganda wala maneno ya propaganda. Ninakuletea maneno ambayo yamethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuletea habari njema ya Kristo. Kama nimekuletea nayo sio habari ya Kristo, maana yake wote ningewakusanya na kuanza kuwamwagia maji na kuanza kuwapaka mafuta na kuanza kufanya nini, lakini hayo mafuta yakuletea, haya maji yakuletea ni jina la Yesu. Siku moja mama mmoja akanikuta kwenye kazi zangu pale Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mama mmoja wa akasema nilikuwa napenda kuitwa Chambu. Akasema Chambu wewe, yani huwezi kutoka hapa Mwanza. Wewe unazikwa hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo jinsi ambavyo unaona. Unajua nilikuwa nimeshaanza